Tumeshaionja Tanzania ya leo, tumekula vya kwake, tumekunywa vya kwake. Tanzania ya jana ilitengenezwa na wajana, tumeifaidi leo kwa kazi waliofanya, tuwatenge.
Ndugu watumishi na ndugu viongozi wenzangu, sisi wote tulipata bahati ya kuwa na mwenzetu katika utumishi, na leo tunamuaga kwa upendo mkubwa sana, kwa sababu mwenzetu katika utumishi huu amebahatika kumaliza salama. Mwambie jirani yako salama bwana. Hey. Amemaliza salama. Amemaliza salama. Hili ndilo jambo ambalo mtumishi yoyote wa umma anatakiwa kuliomba, kumaliza salama. Amemaliza kwa heshima, mkoa unaongoza kwa mapato, miradi inakwenda vizuri, kero za wananchi zimetatuliwa, umoja na mshikamano na mkoa upo. Haya ni mafanikio, kamaliza salama. Yako mambo makubwa na mazuri ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeyafanya, tutayaendeleza. Yako mambo ambayo ulikuwa umeyapanga hayajaanza, tutayatekeleza. Na yako mambo ambayo ulitamani yafanyike lakini hayakuwahi kupangwa, haya tutajitahidi na sisi tuyafikiri na tuweze kuyapanga na hatimaye tuyatekeleze kwa maslahi makubwa ya mkoa wetu. Tunakukumbuka kwenye namna ambavyo ulikuwa unasukuma ajenda ya utalii, tunakumbuka kwa namna ambavyo ulikuwa unasukuma ushiriki wa sekta binafsi, lakini kipekee namna ya kuongeza mapato katika halmashauri zetu. Ulikuwa very aggressive kuhakikisha halmashauri zote zinaongeza mapato, kwa sababu unajua mapato yakiongezeka halmashauri zinakuwa na nguvu ya kutoa huduma na kufanya shughuli zake bila changamoto. Kwa hiyo tunataka tukuhakikishie tutakuenzi kwa kufanya kazi na kuhakikisha haya malengo mazuri na makubwa ambayo umeyafanya yanaendelea kufanyika. Umekuwa mtu mnyenyekevu, mtu unayeamini katika kazi, mtu unayeamini katika mahusiano. Leo hapa umeeleza tumefanikiwa kwa sababu ya watumishi hawa, na ndio ukweli. Tumekuwa tukiagiza, tumekuwa tukipanga, lakini walikuwa na tafsiri maono yetu ni watumishi wenzetu. Umezungumza kuhusu katibu tawala wetu. Ni nani ambaye atashindwa kufanya kazi na katibu tawala ambaye anaamini katika STK kwa vitendo, sheria, taratibu, kanuni? Lakini umezungumza kuhusu kuu yetu. Sisi wote tunafahamu mkoa wetu ni kwamba hauna matishio ya kiusalama, lakini hauko nje ya jamhuri. Una mambo mengi sana ambayo yanahitaji intervention ya kiusalama. Vyombo hivi vimetusaidia muda wote. Umeona kazi hiyo kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa ni mtu unapenda kushauriwa, unapenda kuengage wenzako, na matokeo yake tumeyaona kwa kupata timu ambayo imetusaidia kufikia malengo haya.
Na niwatakie kila la heri. Ujumbe wangu, tufanyeni kazi kwa bidii. Nilikuwa nasema toka zamani, ukifanya kazi kwa bidii uwe na hakika itakulipa. Hakuna aliyefanikiwa ambaye hafanyi kazi kwa bidii. Unataka kupanda cheo? Just work hard. Kuna watu huwa hatuwaoni, lakini wanaona ukifanya kazi kwa bidii. Muwe na integrity, uadilifu, fanya kazi kwa bidii. Hata kama wenzako hawafanyi, wewe usijali, wewe fanya tu. Kuna watu watasema faili ikifika kwa fulani halilali, lakini mafaili yakienda kwa fulani, kwa Ngowi yanakaa siku nzima, lakini sio Ngowi, Ngowi huwa yanatoka. Kwa nachotaka kusema jamani, mimi na ushauri wangu mkubwa kabisa, naombeni fanyeni kazi kwa bidii, muwe na good character. Kuna vitu vitatu ukiwa navyo hamna mtu anaweza kaviondoa kwako. Skills, make sure una aim good skills, utakuwa tofauti na wenzako. Mindset na character. Vitu hivi hamna anaweza kuviondoa kwako.